Na bila shaka karibu sana ndani ya Bunge la Maisha. Kama nilivyokueleza, tuko naye Patrick Muinde ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya kiuchumi ndani ya studio zetu za Radio Maisha asubuhi ya leo. Patrick, good morning.
Good morning.
Uko salama?
Salama kabisa.
Mambo mazuri?
Mambo mazuri.
Naona ni kana kwamba uchumi lakini haujakufinya sana, Patrick.
Imetufinya sisi sote.
Ehe. Ona kama mambo yako mazuri, Patrick.
Hakuna mazuri kwa wakati huu.
Ehe.
Tunang'ang'ana tu.
Okay.
Ni ile kwa lugha ya mtaa wanasema kuvumilia.
Kuvumilia tu. Tunavumilia kuwa Wakenya actually.
Kuvumilia tu. Kuvumilia kuwa Wakenya.
Patrick, nataka tuanzie mahali tu. Na baada ya kuapishwa kwa Naibu Rais Rigathi Gachagua pamoja na Rais Dr. William Ruto hadi kufikia sasa, manake haya ndo anaongoza taifa la Kenya hivi sasa. Hali ya kiuchumi, ukiwa kama mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi, hali ya kiuchumi ikoje katika taifa la Kenya, Patrick?
Kwa ukweli hali ya uchumi si nzuri sana, hasa kwa mwananchi wa kawaida. Lakini hii shida ilianza wakati wa Rais Ruto na Gachagua.
Okay.
Kabla ya uchaguzi tulikuwa na shida ya uchumi. Na nafikiri wakati wa uchaguzi na wakati wa kupiga kura kule, swala la uchumi lilikuwa ndio jambo kubwa la kampeni.
Ni kweli.
Na ndio upande wa Kenya Kwanza walikuwa wanaongelea mambo ya hustler. Hustler inamaanisha mwenyeji wa kawaida alikuwa amefinywa sana. Na pengine maneno yao yalikuwa matamu sana, yakaweza kuwashawishi wakawapatia kura. Lakini kitambo waingie kule ndani ni kama kwamba wamesahau kidogo kwamba wao ndio wako ushukani.
Okay.
Wakati wa kampeni waliweza kulaumu Rais Kenyatta na serikali yake. Na wakasema wakishaingia ndani kule tu watarekebisha hayo yote.
Watarekebisha.
Lakini miezi 8 ni kama hawajapata ile mwelekeo thabiti.
Okay.
Na tukilinganisha na wakati wa Rais Ruto na wakati wa Rais Kibaki, kwa sababu Rais Kibaki wakati aliingia ushukani pia kulikuwa na shida ya uchumi sana. Lakini ukiangalia yale mambo Kibaki alifanya yaliweza kufikia mwananchi wa kawaida kwa haraka sana.
Okay.
Kitambo ya mwaka moja pengine nafuu ilikuwa imeingia kwa mwananchi wa kawaida. Tunaona kama mambo ya ile interest kwa benki iliweza kushuka zaidi. Na watu wakaweza kuwa wanaweza kwenda kwa benki wanapata loan. Kama hizi loan tunaita unsecured. Asikuwa kabla Kibaki aingie. Lakini wakati aliingia tu hivi waliweza kuteremsha hiyo interest na watu wakaweza kupata hizo loan.
Okay.
Pia waliweza kutoa ile kwa kimombo tunaita fund, ile ilikuwa 6 billion. Ilikuwa ya SMEs. SMEs ni zile biashara za katikati na ndogo. Na wakapatia mabenki waweze kupatia wanabiashara kwa interest ya 6%.
Okay.
Na pia hiyo iliweza kusaidia sana. Ukiangalia mambo ya elimu, wakati waliingia walisema free education. Na wakasema aliingia tarehe 29 Disemba. Shule zilikuwa zinafunguliwa wiki ilikuwa inafuata. Na akasema watoto waende shule bila kulipa chochote. Na hiyo ilikuwa nafuu sana kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu sasa wazazi wameondolewa hiyo mzigo. Lakini ukiangalia Kenya Kwanza kutoka wakati waingie hawajaweza kufanya mambo kama hayo. Tunaona walitoa zile tulikuwa tunaita subsidies.
Okay.
Kuna subsidies zilikuwa za unga, kuna subsidies zilikuwa za mafuta na zingine zinginezo. Na wakati waliingia walisema pengine hizo subsidies zilitumiwa vibaya. Kuna ukweli kidogo ni kama zilitumiwa vibaya pengine wakati wa siasa. Lakini hiyo sio kumaanisha ile lengo ya subsidy ilikuwa mbaya.
Okay.
Kwa hivyo wangetofautisha utumizi wa hiyo subsidy vibaya na lengo lenyewe.
Okay.
Hakuna nchi haipatiani subsidy.
Kwa hivyo Patrick, unasema kwamba subsidy ni sawa kabisa.
Ni hiyo tu kwa kimombo ni ile tunaita necessary evil.
Okay. Ehe.
Unajua ni mzigo kwa serikali, lakini hauna jambo lingine. Lakini haswa ukiangalia serikali na malengo ya serikali, wakati uchumi uko mbaya, serikali huongeza matumizi yake hasa kwa zile vitu zinashika mwananchi wa kawaida.
Okay.
Kwa sababu unafaa kutoa pesa kutoka kwa mikono ya serikali kwa mikono ya wananchi. Ile tunaita GDP.
Okay.
Unajua watu wengi hawaelewi hii GDP ni nini. GDP ni vile pesa zina circulate kwa kimombo, vile pesa zina turnover kwa uchumi. Kwa hivyo wakati uchumi uko mbaya, hakuna pesa katika ile economy ile zina circulate.
Okay.
Kwa hivyo serikali inaongeza matumizi yake. Lengo ni kwamba uweke pesa kwa wananchi na sianze kucirculate.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ndio inakuanga na lengo za subsidy saa zingine inakuwa inataka kufanya hivyo. Kwa hivyo hakuna serikali ipatiani subsidy.
Okay.
Ukiangalia duniani hakuna serikali ipatiani subsidy. Ni vile tu pengine kwetu zilitumiwa vibaya.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo subsidy si mbaya.
Subsidy si mbaya.
Okay.
Ndio tunasema ni ile necessary evil.
Necessary evil. Lazima ufanye tu.
Lazima ufanye tu.
Ndo angalau wananchi wako waweze kupata afueni.
Si ndio?
Okay. Serikali ya Dr. William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua katika masuala ya kiuchumi, unaweza kuisemaje? Wamejaribu kuinua hali ya kiuchumi? Manake tulitoka katika campaigns na kila mtu alikuwa anasema kwamba tukiingia, hii ndo mikakati ambayo tuko nayo kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa taifa hili la Kenya.
Tunaweza sema kidogo ni kama hawayashika ile laini sambamba ya mahali mwananchi alikuwa.
Okay. Aha.
Kuna mambo wamejaribu kufanya.
Kwa kusema mwananchi alipokuwa ni wapi so exactly?
Unajua ni kuelewa maisha ya mwananchi wa kawaida iko wapi. Unajua? Kwa hivyo ile miradi unafanya lazima ukuwa unamfikia.
Okay.
Ile miradi wanafanya kidogo ni kwamba ifikii mwananchi kwa haraka. Na hiyo ndio shida. Kwa sababu ukiangalia kwanza kama hii fertilizer subsidy, hiyo ndio imekuwa like the hunger project.
Okay.
Ukiangalia hiyo kuna vitu mingi sana zinafaa kufanyika ndio hiyo fertilizer ikuwe na impact, ile tunaita impact kwa kimombo. Kwa sababu lazima kukuwe na mvua ndio kilimo kiweze kusalisha.
Okay.
Kwa hivyo ukitupatia fertilizer na mvua ikose, hiyo itakuwa shida. Lakini lazima tungoje. Unajua kama umepanda mahindi, lazima ungoje miezi 6, miezi 7, kwingine miezi 3 ndio hiyo mahindi iweze kupatikana kwa soko.
Ni kweli.
Katikati ya hii miezi 6 mwananchi anakula nini? Hiyo ndio swala unafaa kujiuliza. Na pia tukipatiana hiyo fertilizer, ile njia ya kufikia mwananchi wa kawaida ni gani? Kwa hivyo kunakuwa na hizo changamoto. Ile pengine imeweza tunaweza sema mradi ile umefanya inaweza kuwa imefikia mwananchi kwa haraka ni ile ya Hustler Fund.
Okay.
Lakini Hustler Fund ni mzuri kisiasa, lakini si mzuri kiuchumi.
Okay. Sija kuelewa hapo bado, sijakuelewa Patrick, ya kwamba ni mzuri kisiasa lakini si mzuri kwa uchumi. Kivipi?
Kisiasa ameweza kupata ile umaarufu na wananchi ile mileage na wananchi wa kawaida na wengi, kwa sababu tukiangalia vile Hustler Fund imechukuliwa na watu wengi sana.
Mileage.
Lakini ukiangalia ile fedha unakopa pale, unakopa 300, 500, 600. Ukikopa 300, 500, 600, unafanya biashara asubuhi, pengine unakopa kununua chakula. Kwa hivyo itaweza ile kuita multiply effect. Kwa hivyo unakopa leo, unalipa jioni, unakopa kesho, unalipa jioni.
Ni kweli. Unakuwa dependent nayo.
Unakuwa dependent nayo.
Aha.
Kwa hivyo ile impact kwa uchumi haiko. Unaona? Na ndio tunasema ijapokuwa hiyo ni nzuri kisiasa, wangeulenga ile inafanya ile impact. Unaona kama hustler wa kawaida, kama vijana wa kawaida wanataka kazi. Hustler Fund haitawawezesha kupata kazi.
Ni kweli.
Unafaa kusupport biashara zile zinaajiri watu. Na ndio nimepatiana ile mfano ya ile SME fund ile Kibaki aliweza kuweka wakati aliingia serikalini. Ukipatia biashara ile imeajiri watu 5, watu 10 na wapate kukuza hiyo biashara, itaweza kuajiri watu wengine wawili, watatu, wanne kama hivyo. Hustler Fund haina hiyo uwezo.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio ninasema kisiasa ni mzuri, lakini kiuchumi pengine itakuwa ile tunaita cyclical.
Okay.
Unaokopa, unachukua, unakula, unakopa, unachukua, uko sawa, lakini ile kujiendelesha kimaisha haiwezekani.
Haiwezekani.
Hiyo itakuwa ngumu.
Okay. Okay. Naona ni kana kwamba mpira wa maswala haya ya ushuru ambayo imeonekana kwamba imeongezeka maradufu, tunaweza kusema hivyo Patrick. Kwa sababu tukiangalia kwa mfano katika gazeti la leo la The Standard pale, 16% VAT on fuel to be returned as Treasury seeks more funds from the levy.
39% digital asset tax on income from transfer or exchange of digital assets. 3% is the new housing levy on workers to be matched by employers and capped at 5,000 monthly. Kikubwa zaidi ni kwamba hapa, Patrick, haina haja tuende tu umeume maneno. Kikubwa ni kwamba mwananchi anahisi kana kwamba he's being overburdened, he's being overtaxed katika haya yote ambayo yanaendelea na hii finance bill ya 2023 2024. Patrick.
Hiyo ni kweli kabisa. Pengine hiyo finance bill inakuanga kila mwaka. Kwa sababu wakati tumefanya bajeti, serikali hupata mamlaka ya kuchukua ushuru kupitia kwa finance bill. Kwa hivyo inafanya kwa kila mwaka. Kwa hivyo wakati wanapitisha hii bill ndio wanaweka ile proposals zile wanataka kuleta. Lakini tukiangalia ile mambo imeproposiwa hii mwaka, kidogo ni kwamba pengine hii kuna msukumo kutoka nje. Na pengine hii msukumo inatoka kwa zile fedha za dunia, ile tunaita World Bank na pengine IMF. Kwa hivyo ukisoma kwa katikati ama kwa undani, ni kama kuna msukumo kutoka nje. Na kama kuna hiyo msukumo, lazima tuangalie nyuma, tuangalie historia. Wale wanakumbuka wakati wa miaka ya 90, ile mid 90s, ile 95 96, na kutoka mwaka wa 80 kidogo, kulikuwa na zile tulikuwa tunaita structural adjustment programs, zilikuwa zinaitwa SAPs. Wale wanakumbuka kuna wakati serikali ilifanya hata ile retrenchment kwa wafanyikazi wa serikali na ikasimamisha, ikasitisha kuajili wafanyikazi wa serikali, na hiyo haiku kangua badala ile essential services na zile zingine. Kwa hivyo walimu wako wanaajiliwa, manasi wako wanaajiliwa, madaktari wako wanaajiliwa, mainjinia wako wanaajiliwa kwa miaka karibu 10. Ukiangalia zile impact na ile takwimu tuko nazo, hizo SAPs ziliweza kuleta madhara zaidi katika uchumi wetu. Na ndio mpaka wa leo unaona shule zina shida ya walimu. Hata mkiajili 5,000 bado unapata ni kama drop in a ocean. Kwa hivyo lazima tuangalie mahali tulitoka. Na miaka 10 wakati Kibaki aliingia, tuliweza kutoka kwa hizo SAPs kabisa, na tukapunguza kutegemea hizo loan za hizo mabenki za dunia. Kwa hivyo saizi pengine lazima tukue careful kidogo, kwa kimombo, kwa sababu ukiangalia zile conditionalities IMF inapatia na mara mingi zinaathiri uchumi, na hasa uchumi kwa mwananchi wa kawaida. Ni kweli kwamba tuko na shida ya deni, lakini ukiangalia wakati kama unalima, watu wengi wanalima ng'ombe, na pengine unalima, unakuza ng'ombe za maziwa. Wakati ng'ombe yako itoi maziwa, unaifanyia nini? Hauinyimi chakula.
Unazidi kuipatia chakula.
Na tena unatafutia ile chakula mzuri ndio ianze kurudisha maziwa.
Ni kweli kabisa.
Lakini ukiangalia hii finance bill, ni kama hata inatoa ile chakula tulikuwa nayo. Kwa sababu uchumi ni nini? Uchumi ni wakati wewe na mimi tuko na fedha. Ile tunaita kwa kimombo disposable income.
Hapo ndo unajua kwamba uchumi uko sawa.
Kwa sababu kama wewe uko na pesa mfukoni na mimi sina pesa mfukoni, nani ataenda kwa duka?
Hakuna mtu ataenda kwa duka.
Hakuna biashara.
Ni kweli.
Kwa hivyo ukiangalia ushuru inatoanga ile pesa iko kwangu kwa mikono ya serikali. Kwa hivyo inatoa disposable income kwangu, inapeka kwa mikono ya serikali. Lakini hii pesa tunatoa kwa mikono yangu kupeleka kwa mikono ya serikali, serikali inaipeleka wapi? Serikali inaenda kulipa madeni nje ya nje. Kwa hivyo pesa inatoka kwa uchumi wetu inaenda nje ya nje.
Ni kweli.
Kwa hivyo umetoa pesa kwa uchumi ndani ukapeleka nje ya nje. Kwa hivyo hiyo inaumiza uchumi sana zaidi.
Ni kweli.
Ndio unaona na ile tunajua ukiangalia takwimu kama sisi wanauchumi tunasema kama saizi wakati unasikia kila mtu anasema maisha ni ngumu, maisha ni ngumu. Ile response kama ama ile reaction ya mwananchi inakuanga juu ya ile ya kawaida. Kwa hivyo tukianza kukata matumizi, tunakata matumizi kwa kiwango cha juu zaidi. Kwa hivyo hiyo inaumiza uchumi sana. Lakini tukiangalia kama hizi tax imeproposiwa hapa, kuna mbili hapo pengine ni zinafuruga uchumi zaidi. Kwanza hii VAT ya petroli.
Hakuna, ukiangalia petroli ndio kama ile engine oil ya uchumi.
Ni kweli.
Hakuna mtu atashikwa na hiyo tax. Na tukiangalia kwanza kama bei ya mafuta wakati huu sasa, kabla hata tukiongeza hiyo VAT, ukiangalia ile cost ya tax, ukiangalia bei ya mafuta ile unalipa kwa petroli ama unalipa kwa pump.
Ya mafuta imepanda sana, by the way. Imepanda sana, Patrick.
Na ukiangalia hiyo bei unapata karibu 50% kutoka kwa 100 ni kodi.
Okay.
Na sasa unaendelea kuongezea kodi. Kwa hivyo unapata kama nimeenda nimenunua petroli, kama saizi lita ni 160, unapata kama 80, 85 imeenda kwa kodi. Mi nafuata mafuta ya 80.
Okay.
Hiyo ingine inaenda kwa kodi. Sasa unaleta hiyo mzigo tena. Ukileta hiyo mzigo itafanyika nini? Wenye matatu wataongeza bei.
Ni kweli.
Ile mshahara yangu bado inaendelea kukuliwa. Sasa itakuliwa na matatu.
Haiwezekani.
Na nikilipa hii ushuru, serikali haijalipia mtoto wangu shule.
No.
Nitaenda kulipa karo shule. Nikiwa mgonjwa, sina ile cover. Kwa hivyo nitaendelea kulipa ile cover. Neighbor wangu,
Hapo hautatumia ya mtoto, sio?
sasa hapo ni ile pesa tu kidogo ile nimeachiwa. Lazima niende nilipie mtoto hospitali.
Okay.
Na kuna ile ingine tu, ile tunajua sisi kama Waafrika, ile tunaita black tax. Kwa hivyo lazima nichangie watu kwa jamii. Watu wanasema huyu ni mgonjwa, tunamchangia. Huyu ana karo, tunamchangia. Unaona, wacha ile kodi tunapatia serikali. Huku kando kuna kodi nyingi sana. Na serikali wakati inaangalia hii kodi inatoa kwetu, haiangalii ile maisha tunaishi kwa kawaida. Ukiangalia kama hizi nchi za ile tunaita zile zimeendelea sana, upande wa Europe. Ukiangalia hizo nchi kodi iko juu. Wanalipa hata kodi ya 45, 46, 47 hapo.
Wow.
Lakini ukishalipa hiyo kodi, hospitali ni bure. Mtoto anasoma kutoka pre-unit mpaka university, ile inaitwa basic education ni free.
Wow. Wow. We?
Ukienda kwa barabara, hauna haja ya kupanda matatu, unaweza enda na baiskeli. Hata ukitumia matatu ile tunaita public transport, iko cheap sana. Kwa hivyo hata hakuna haja ya wewe kununua gari yako. Ukinunua gari yako ni sherehe zako. Haununui gari yako kwa sababu unahitaji kusafiri. Kwa hivyo unaona hizo inji, ijapokuwa serikali inachukua kiwango kikubwa kutoka kwako, imechukua gharama karibu ya kila kitu. Kwa hivyo yako ni chakula, na hata hivyo unapata ile basic food, ile tunaita stable, iko cheap, iko available.
Okay.
Kwa hivyo unaona ile pesa serikali imekuachia ni kama ni yako. Na kwa hivyo maisha inakuwa rahisi. Lakini hapa serikali inachukua kiwango kama hicho, lakini unaachiwa maisha peke yako.
Inachukua asilimia 90, unaletewa 10%.
Na pia unaachiwa maisha peke yako. Unaona? Ukiingia kwa barabara kama uko na gari yako, kuna potholes kila mahali, gari inashinda garenji. Ukienda shule unaitishwa hii na hii na ile, ukienda hospitali unaitishwa hii na hii na ile. Kwa hivyo unaona serikali inachukua pesa mingi kutoka kwetu na inatuachia maisha.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ndio inakuwa changamoto. Na kuna ushuru hii ya 3% hiyo ndio pengine imeweza kuvuruga watu zaidi kabisa.
Hii 3% hii.
Hii 3% ya affordable housing. Hiyo lazima tuelewe ile context tuko nayo ya uchumi. Hii mradi pengine sijui kwa nini serikali inashinda kuisukumia. Ukiangalia wakati wa mstaafu Rais Kenyatta alijaribu kuleta hii mswada ikakataliwa. Na ukikumbuka vizuri hiyo ilikuwa hata haikuwa 3%, ilikuwa 1.5%.
We?
Na employer hakuwa. Hiyo ilikuwa ya employee peke yake. Na iliweza kukataliwa kabisa. Hizi jumuiko za wafanyikazi ziliweza kukataa. Na sasa tumeona wamesimama na wameweza kukataa. Swali ni kwa nini unatutoza hii ushuru?
Okay.
Na kama unatutoza unaangalia uchumi, ukiangalia takwimu zile za uchumi, ile ripoti ilitolewa wiki jana, watu milioni 3 tu peke yake ndio wako ile formal employment. Kwa hivyo hao ndio watu wale unachukua kwa hiyo ushuru. Na ndio umechukua hizo ushuru zingine zote kabisa. Kwa hivyo wakati unatoa hii 3 kwetu, na sisi hatuna nafasi ya kupata nyumba, kwa sababu kila Mkenya wa kawaida ana nyumba ushago, ile reserve. Kwa hivyo kuna nyumba yako huko ushajenga, wengine wamechukua mortgage, kama unaishi town ushachukua mortgage unalipa.
Ni kweli?
Kwa hivyo mbona serikali ikutoza na ikulazimishe na hutaweza kupata hii nyumba? Kwa nini? Hiyo ndio swala ngumu. Na pengine ukileta waajiri ama matajiri, unaongeza ile gharama yao ya kufanya biashara. Kwa hivyo una make uchumi kuwe Friendly for businesses. Kwa hivyo kwa nini niegeze kwa biashara Kenya kama Tanzania hakuna hii ushuru? Unaona, nikienda Tanzania nitaweza kupata hii soko ya Kenya, ya Tanzania, ya Uganda, ya East Africa. Kwa hivyo nikiweka factory pale ni faida kwangu kuliko kuweka factory Kenya. Kwa hivyo hiyo inachanganya ile tunaita investment. Kwa hivyo ndio tunasema kidogo kwamba ni kama hii finance bill haiangalia kwa kina
Yale maswala muhimu.
Yale maswala muhimu.
Okay. Na najua kwamba bunge la kitaifa, Azimio la Umoja pamoja na upande ule wa Dr. William Ruto atakuwa anaandaa vikao, atajadili haya na tutakuwa tunawafuatilia kuona itakuwa kinamna gani katika haya maswala ya kiushuru. Lakini tuangalie kwa yule Mkenya wa kawaida. Hii inamaanisha nini exactly?
Kisheria na kikatiba tumepatiwa jukumu la kuhusishwa na kuweza kuparticipate.
Naam. Okay.
Na njia moja ya kuparticipate ni ile kutumia wabunge wale ulichagua. Kwa hivyo wananchi wa kawaida wanafaa kupikia simu wabunge wao. Ama uende kwa mbunge wako.
Kama watashika, that is.
Lazima muwashurutishe. Hii si wao wakumbali, ni sisi tulikuchagua. Na tulikuchagua ukuwe sauti yetu kwa mbunge.
Okay.
Kwa hivyo, na ndio unaonanga ile kama ukiangalia hizi nchi zimeendelea. Wakati miswada tata kama hii inapowasilishwa katika mbunge, unaona wabunge wakienda nyumbani kwa zile tunaita town hall meetings.
Okay.
Kabla wasukue msimamo kwa mbunge, si msimamo wa chama ama wa serikali, kwanza unaenda kusikiza wananchi wanasema nini. Ndio tunasema kama we ni mbunge siku hizi, saizi, uamke hivi umesikia mtu fulani amekupigia simu kule, amekuuliza, amekwambia hii kitu mimi sitaki. Usikie mwingine amepiga simu kule, amesema hii kitu mimi sitaki. Usikie mwingine amepiga simu pale, asema hii kitu sitaki. Uende kwa ile mtandao, ile kwa Facebook yake, uende kwa ile Twitter yake umwandikie.
Hii bado wanakataa tu.
Wakiona watu 20 watakaa chini wafikirie, kwa sababu hao ni watu wameelektiwa. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa kawaida tunafaa kupatiana pia ile submission. Hii mswada ikifika bungeni watazunguka kuchukua maoni. Kwa hivyo wananchi wasikae nyumbani. Ukiona wabunge wamekuja, wewe enda pale na useme yako. Na sio lazima ujue Kimombo ama ujue Kiswahili ndio uweze kuwakilishwa. Sheria inasema uongee ile lugha unaelewa. Kama unaelewa mother tongue, unaweza enda kwa mbunge umueleze kwa mother tongue. Na anafaa kukusikiliza. Hiyo wakishindwa, kuna ile kutumia sasa sheria automatic, ile tunaita exercise direct power. Wananchi wanaweza sasa jumuika, na ndio umeona hizi vikundi vya wafanyikazi zimeweza kutoka na kuongea kwa sauti kubwa. Hiyo wana exercise ile tunaita direct power ya mwananchi. Wao wamesema hatutaki hii, hasa hiyo tatu na hii kuongeza VAT, hiyo ni itaadhibu mwananchi kawaida zaidi. Kwa hivyo lazima tuongee. Au rais ni mtu amechaguliwa na pia anatafuta kura. Kwa hivyo haimaanishi ana masikio ya kusikia. Lakini mkikosa kuongea, atafikiri mmekubali.
Atajua mko sawa.
Atajua mko sawa. Lakini huko chini mnaumia.
Ni kweli.
Na ndio tunasema maisha ya kawaida imekuwa ngumu sana. Na ndio tunashangaa kila mtu saizi anaelewa gharama ya maisha iko juu sana. Na kama gharama ya maisha iko juu sana, inamaanisha ile pesa kidogo unapata haiwezi kutimiza matumizi yako. Lakini serikali sasa hapa inatokea inachukua hii kidogo. Kidogo kwamba ni ukiangalia nyuma kidogo, wakati walikuwa mawaziri walikuwa wanaapishwa. Tunajua mawaziri wetu karibu wote ni mabilionea na mamilionea. Kwa hivyo wakati wanaongelea mambo ya kama rais akisema tutatoa tu 300. Unajua anaongea 300 kwa macho yake. Si macho ya mwananchi wa kawaida. Angalia kama yeye wakati aliingia bunge, aliingia miaka ya 92, hiyo miaka yote amekuwa mbunge. Pengine ameweza kupata kutajirika. Kwa hivyo unapata 300 kwake haoni kama ni pesa. Lakini ukienda hapa industry area, Hapa town. 300 ni mshahara ya mtu siku mzima.
Kabisa. Ni pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana. Hiyo ndio mshahara yake ya siku mzima. Kwa hivyo wakati unasema tunatoa 300 tu, hiyo kidogo ni kwamba una ile kujua kuelewa maisha ya kawaida ni nini. Maisha ya kawaida hapa nje ni ngumu. Hiyo 300 watu wanapanga inakuwa chakula ya siku mzima. Familia ya watu 4, watu 5. Na wanakula na wanalala. Na wanalipa kodi. Wanalipa ile tunaita rent kwa mwaka. Kwa hivyo lazima waangalie, wasiseme hii 300, hii 200, wanaongea kwa macho yao. Lakini lazima waione kwa macho ya wananchi wa kawaida. Hiyo ni pesa mingi sana.
Okay.
Kama saizi ukitoa 1,000 kwangu kwa mshahara, unaweza fikiria we ni kidogo. Na ukiangalia viongozi wakuu kwa serikali, mshahara yao iko juu sana. Unapata hao ni watu wanapata kama milioni 1, milioni 2. Na kando ya hizi milioni wanapata kwa mshahara, kuna ile wanapata zile marufurufu.
Okay.
Wakitembea unapata huyu mtu kila siku ako Mombasa, ako nje ya nchi, kuna ile marufurufu wanapata. Kwa hivyo kitambo mwezi uishe amepata pesa nyingi sana kando ya mshahara. Kwa hivyo yeye haoni 1,000 ukitoa kwa mwananchi wa kawaida ama kwa mfanyikazi wa kawaida, haoni kama ni kitu. Lakini kwa mfanyikazi wa kawaida 1,000 pengine ndio bus fare yangu ya wiki 2.
Ni kweli.
Na wewe unataka kuitoa sasa, unataka mimi nifanye nini? Kwa hivyo ndio tunasema wakiangalia hii mambo lazima waangalie kwa macho ya mwananchi wa kawaida, si kwa macho yao kama viongozi.
Okay. Okay. Worst case scenarios, Patrick, ikiwa mswada huu utapita, huyu Mkenya ambaye anatusikiliza hivi sasa ajitayarishe vipi?
Ile ni ile tunasema ni ngumu sana kuimagine vile itafanyika. Kwa wakati huu mzigo ni mzito.
Sana tu, sana tu.
Sasa unashindwa, ukitoa tena tutafanya nini? Na hiyo ndio tunasema lazima serikali ikae chini ifikirie kwanza.
Manake wamesema ikiwa itapita itakuwa inakula angalau 52% ya mshahara.
Ya mshahara.
52%.
Unajua sasa ile uchumi vile watu wanafanya, pengine sasa itakuwa ile tunaita tragedy of commons. Tragedy of commons, hakuna mtu atataka kufanya kazi. Mbona mimi niende nifanye kazi na serikali inachukua kila kitu? Ile msukumo yangu, ile motivation yangu ya kufanya kazi ni nini? Nikifanya kazi serikali inachukua kila kitu. Na pengine utaona watu wengi wanasema mimi sitaki kuajiliwa, wache niende nikafanya ile tunaenda informal sector.
Ni kweli.
Ukiangalia uchumi wetu, wale watu wako informal sector hawana hii msiko zaidi. Ni rahisi kujificha kwa ile informal sector. Kwa hivyo unaweza pengine unaona watu wanaacha kazi zile za kuajiriwa, wanaingia kwa informal sector. Because informal sector kuna zile tunaita loopholes. Na watu wa wengi wakienda kwa informal sector, already saizi informal sector iko juu sana. Kwa sababu ni asilimia 82.9. Hiyo ni informal sector. Na wale watu wameajiriwa ni milioni 3 peke yake.
Okay.
Kwa hivyo unaweza pata watu hawataki kwenda kuajiriwa. Wanataka kwenda kufanya hizo biashara kidogo kidogo. Sasa wakienda kwa hizo biashara kidogo kidogo, serikali itaweza kupata ile ushuru. Ile ingine inaweza tokea ni ile tunaita sasa non-compliant. Sasa mi naanza kuwepa ushuru kwa sababu lazima ni survive.
Kweli, kweli lakini.
Kwa hivyo itakuwa sasa utaweza kuona watu wengi hawataki kulipa ushuru sasa. Wanaanza kuwepa ile tunaita evasion. Kwa hivyo mi nafanya yale mambo na sitaambia serikali. Unaona sasa tunafanya ile tunaita self declaration. Mbona mimi ni self declare kama ninafinywa? Kwa hivyo ile compliance pengine itaweza kuenda chini kwa mwananchi wa kawaida.
Okay.
Ile pengine ile tunaita worst case scenario. Na hii ndio pengine Kenya Kwanza wanafaa kukaa chini waangalie. Ni ile tunaita revolution.
Okay.
Sasa hiyo sio mbali kwa uchumi. Na wale watu wambaya zaidi wakifanya ile hii maandamano unaona. Sasa pengine hii maandamano ikiitwa, pengine utaanza kuona wale watu wa middle class wakianza kwenda huko.
Okay.
Sasa hiyo ndio inakuwa adhara zaidi kwa serikali. Kwa hivyo ukiona middle class ikirevolt, hakuna serikali inaweza survive. Unaona?
Kweli?
Middle class ikirevolt, unajua sasa wale watu wameajiriwa saizi hawaendi maandamano kwa sababu wanasema ni wale watu wa chini. Lakini wakati uchumi imekusukuma mpaka kwa wall, hauna choice. Kwa hivyo wewe utaanza kuenda maandamano kwa sababu ukiwa kazini na usipokuwa kazini hakuna tofauti.
Ni kabisa.
Kwa hivyo hiyo ndio Kenya inafaa, hiyo Kenya Kwanza wanafaa kukaa chini wafikirie sana. Wakati umesukuma middle class, ukiona middle class wametoka kwa ile comfort zone yao, Watu wa middle class wanakuwa kiuchumi ile comfort zone, kwa sababu unaweza kula, hauna shida ya chakula, unaweza vaa mavazi mazuri, unaweza endesha gari yako, unaweza kwenda holiday, unaweza kulipia watoto wako ile private academy. Sasa wakati umesukumwa, huwezi haya mambo tena, utatoka uende streets kama wengine.
Haiwezekani.
Na middle class wakitoka waende streets, hakuna serikali inaweza survive. Hakuna serikali inaweza survive. Ukiangalia hizo all revolutions, ukiangalia Arab Spring vile ilikuja, ukiangalia zile nchi zimeweza kutimua serikali iliyo mamlakani, ni wakati middle class wametoka kwa streets. Hiyo ndio inakuwa the breaking point. Kwa hivyo wakati middle class wamesukuma mpaka mwisho, sasa inakuwa hawana jambo lingine, lazima waingie kwa pengine kusukuma serikali nje. Na middle class anaelewa. Anaelewa na mambo ya uchumi na anaweza kushawishi watu. Unajua sasa mimi kama nimesoma, nimeenda nyumbani kwangu, nimeongea na mamangu, nimeongea na watoto wangu, nimeongea na wana kijiji, watanisikiza kwa sababu wanaona mimi naelewa. Kwa hivyo nikienda kuwaeleza tutatoka.
Ni kweli.
Na hiyo ndio inasukumanga, unaona serikali inatimuliwa mamlakani. Kwa hivyo ikiwa when the worst come to the worst, middle class wakiingia street, inakuwa mbaya zaidi. Na ukiangalia hizi kodi zote, hizi kodi zote zimewekwa kwa hii finance bill, zina target middle class. Hiyo 3% ina target middle class. Hiyo mafuta, bei ya mafuta ina target middle class.
Ina target middle class bado.
Kwa hivyo ukiangalia hizi kodi zote serikali imewekeza hapa, ni zile zina target middle class. Na middle class wamefinywa zaidi. Kwa hivyo wakisukuma wafike ile tunasema hiyo ndio mwisho sasa, utaona wakirevolt, na hiyo itakuwa mbaya zaidi. Na haswa wakati huu kuna mvutano wa kisiasa. Unaona watu wanaitwa maandamano. Sisi tunakimbia kazi, tunasema oh, hawa watu ni wabaya. Wakati tutafinya tufike mwisho, hata sisi tutaingia huko.
Tutaingia pia sisi.
Hatuna budi.
Ha?
Hatuna budi.
Tuanze tuandamane pia barabarani kusema kwamba hapana.
Sasa utafanya nini? Kama umesukumwa mwisho, umefika mwisho, huwezi ukalipia watoto, gari yako huwezi ukaendesha, sasa utafanya nini? Utaingia kwa mtaa utetee maisha yako. Kuna ile kwa kimombo tunaita ultimately tunaita self preservation. Na sheria inakubali hiyo. Self preservation ni kujitetea sasa wakati uko hatarini. Na wakati unaona middle class wanaingia hiyo maandamano hiyo kwa streets, inakuwa sasa ile self preservation. Kwa sababu sasa wamesukumwa mpaka hawana njia ingine. Na ikifika self preservation, hiyo inakuanga mbaya sana.
Okay.
Yeah.
Tunapomalizia malizia Patrick, unaona kwamba kuna matumaini ya kwamba kidogo Mkenya wa kawaida atapata afueni au this is the new normal, tuzoee tu?
Sidhani kama kutakuwa kuzoea.
Hakuna kitu kama kuzoea na kukatwa pesa zako.
Saizi mahali tumefika hakuna ile tunasema tutavumilia tena.
Okay.
Na ndio tunasema sasa ukiangalia vile tumesukumwa, ni kama tumeanza kufika mwisho. Ile tunaita tipping point. Kwa sababu hii bei ikifika, hii VAT ikifika 8, inamaanisha mafuta itafika 200.
Hapo sasa.
Ukitoa hii 3%, inamaanisha biashara zitaacha kuajiri watu. Kwa sababu hiyo ni mzigo wameongezewa. Kwa hivyo ile fedha wangeajiri mtu mwingine, wanaitumia sasa kuanza kulipa ile.
Ni kweli.
Na utaona kampuni zimeanza kufunga biashara Kenya, zinaelekea kwa zile mataifa ziko na ile tunasema good environment kwa biashara.
Okay.
Kwa hivyo hiyo itakuwa ngumu sana. Na nafikiri lazima wabunge, wakati mjadala itafika bungeni, wakae chini wakuwe na ile tunaita sober mind. Wacha msimamo ya kisiasa, wache misimamo ya chama.
They have to be sober.
They have to be sober na waangalie wananchi wao wanataka nini.
Okay.
Na waelewe maisha ya wananchi wao iko vipi.
Okay.
Na ndio nimesema ukiangalia kabineti ya mamilionea na mabilionea pengine hawaelewi. Lakini kwa wabunge pengine kuna wale kwa kimombo tunaita remnants. Kwa sababu walichaguliwa juzi, kuna wale bado wanaelewa maisha ya mtaa. Kwa hivyo hao remnants lazima waende waongee na watu waeleze mtaa kwa mtaa.
Kwanza anakuja na kupigia sheng sana hapo.
Lazima waende waeleze ile maisha ya mtaa kawaida inaonja vipi. Kabla mpitishe hiyo ushuru, nendeni huko ama mkuje huku chini tu muelewe.
Okay.
Na ndio naweza sema hata rais amekuwa akitembea kidogo kidogo.
Naam.
Lazima atembee sasa ile tunaita genuine. Ile wacha ya kamera.
Okay.
Lazima akuje huku chini.
Amekuwa akitembea kamera.
Amekuwa akitembea ya kamera.
Okay.
Lazima aingie huku chini atembee ile ya mwananchi wa kawaida.
Okay.
Usikize na uone kwa macho.
Okay.
Na ndio uweze kuconnect hii tax unaweka hapa na hiyo maisha ya mtu.
Huyo mtu analipwa 300, hiyo 300 unasema ni kidogo? Kuja ongea na wale watu wanalipwa hiyo mshahara. Na hiyo ndio pesa yao na ndio maisha yao.
Ndio utajua 300 pia Ni nini.
ndio utajua 300 ni nini.
Naona Mike Nyagoka yuko nasi ndani ya studio. Mike, uko na swali labda?
Bila shaka ni mjadala ambao vile amesema kwamba katiba ya sasa ilitupatia kitu kinaitwa public participation. Kwa hivyo ndio swala ambalo linafaa kuzingatiwa zaidi katika masuala yote haya. Je, mchakato wote umefuatwa? Na ukiuliza mwananchi atasema kwamba anataka ongezewe kodi kweli? Ukienda kwa public participation, so it's just ni kuongezea tu anavyomalizia hapo kwamba kule bungeni ndipo mjadala utakapokuwa muhimu zaidi. Na vile vile pale ndipo tutajua kwamba iwapo walichaguliwa na wananchi ama walichaguliwa na serikali.
Asante sana Patrick kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio. Kwa hivyo umesema punda amechoka.
Punda amechoka.
Punda amechoka.
Punda amechoka.
Msikilizaji, tumekuwa naye Patrick Muinde ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi papa hapa ndani ya Maisha Asubuhi. Naona Mike Nyagoka yuko nasi ndani ya studio, atakuwa anatuletea habari za